Umasikini mwingi kwenye familia nyingi za Kitanzania, za Kiafrika, unakuta ni mtengano. Kaka amepata hela hawezi kukumbuka hata mdogo. Oh, unakuta kuna mtu ambaye anakubali mwingine apige hatua. Unakuta kwenye familia hakuna mtu ambaye anaruhusu mwingine. Kwa hiyo unakuta ni familia nzima ni masikini. Kaka alisoma akafanikiwa peke yake. Hayuko tayari kuwashika mikono wengine wasome kama yeye. Hayuko tayari kumshika mwingine kwa kumpa mtaji wa biashara. Basi atafanya biashara afanikiwe. Anataka akifanikiwa yeye awe na sauti yeye kwenye familia, asikilizwe yeye kwenye familia. Pasipo kujua atakuwa na mzigo mkubwa wa kuwasaidia watu wengine. Atakuwa na mzigo mkubwa wa lawama. Wao watoto wakifeli maisha, wao watoto nyuma wakishinda na njaa, watasema kaka yetu yuko Dar es Salaam, kaka yetu yuko Mwanza, kaka yetu yuko mahali amebarikiwa na Mungu, lakini hawezi kutukumbuka, hawezi kututumia hata hela chakula. Ni kwa sababu gani? Familia hizi zipo katika utengano, zipo katika utengano. Unakuta mdogo akipata hela anamsahau hadi kaka yake, anadharau hadi mama zake, anadharau hata wanaomfuata. My God, my God. Ni kwa sababu gani? Watu hawa hawana lugha moja, watu hawa hawana usemi mmoja. Kwa Mungu hayuko tayari kuwatumia kuvunja pateni za umaskini. Mungu hayuko tayari kuwatumia kuvunja laana za umaskini ambazo zinatesa familia zao. Lakini Mungu yuko tayari kuwatumia wakoma wanne kuvunja umaskini ambao ulikuwa unawatesa Israeli wakati huo, kuvunja njaa ambayo inawatesa Israeli wakati huo. Haleluya.